Nafasi yenu nyinyi wanawake kuingia peponi katika hii dini ni kubwa sana kuliko sisi wanaume tuliokaa mbele yenu hapa, na ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza wanawake ndani ya Qur'an, na wanawake ambao waliotangulia katika wanawake wa kimasahaba walitambua hilo. Ndio unamuona mtu wa kwanza kusilimu ni mwanamke, Khadija binti Khuwailid. Masahaba wa kiume wote hakuna mtu aliyosilimu mbele yake huyu. Mtu wa kwanza kuuawa ndani ya hii dini ni mwanamke Sumaya binti al-Khayyat. Mtu wa kwanza aliokuwa na elimu kuliko watu wote ni mwanamke ambaye ni Aisha radhiallahu anha. Hata Mtume alipofariki, masahaba wanaume na wanawake wakimfata Bi Aisha kumuuliza maswali ya dini, maana yake akifanya dawa na akieneza dawa, na ndio kuonesha uzito wa wanawake ndani ya Qur'an. Kuna sura nzima inaitwa Surati Nisa. Ndani ya Qur'ani hakuna surati Rijal, hakuna sura ya wanaume, lakini kuna sura ya wanawake. Na ndani ya Qur'ani kuna surati Talaq. Hii surati Talaq, baadhi mufassirin kama anavyosema Imam Ibn Kathir, inaitwa surati Nisa'i Sughra, ni sura ya kutetea haki ya wanawake iliyokuwa ndogo.